Diwani wetu mumsaidie, tunashukuru, mumsaidie hii nyumba iishe, tutoke kwenye mahakama ya banda bovu. Tunashukuru sana Tanzania, ndugu zetu watusaidie, nyumba ishe tupate kuhamia.
Naitwa Lydia Renatus Mgaya, ni diwani viti maalum jimbo la Kibaha mjini na pia ni mhasibu wa Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania. Nilikuwa ninawasaidia wazee kwenye nyumba zao, wale waasisi wa CCM kukandika udongo, na wazo hilo nilipata baada ya kuona tumepita kuomba kula na wazee walitubariki na tukashinda kwa kishindo. Nikaona kuwaunga mkono wazee na kuwashukuru, heri nikandike udongo kwa sababu sina kipato na siwezi kusema nina uwezo wa kuwajengea, sina. Basi nikaona tu niwakandikie. Wakati nakandika udongo napita mitaani nikisaidiwa pamoja na vijana na UWT na wazazi, nikawa nimejiwa na kundi la wanawake wengi wakitokea hapa mtaa wa Bamba, kata ya Kongowe, ni kwa Balozi Msisi. Wakanifuata wakaniambia kuna watoto yatima wako wanne hawana sehemu ya kulala au makazi au nyumba ya kulala, wanahangaika, wanalala kwa majirani, yani mpaka wanapolala waliposaidiwa ni kuna kwenye hizi upindo wa nyumba kuna fangasi ya nani ya nyumba, kwa hiyo inatoka wale wadudu wanawasumbua sana. Kwa hiyo ni wanahangaika, hawana chakula, hawana pa kulala, hawana msaada, hawajui wafanyeje. Kwa kuwa mimi nilikuwa na katika nyumba na wao wale wamama wakaniomba pia na mimi niende nikawasaidie kuwajengea. Hapa saizi ambapo tunaona nyumba hii imejengwa, palikuwa pana nyumba ambayo imebomoka kabisa na imeegemea hivi. Nayo nyumba ilikuwa wamenyang'anywa, walikuwa analala baba yao mdogo, ndugu wa baba yake ambaye na yeye ni kama yani tuseme wale wazee ambao wamekunywa sana pombe wa mfano. Kwa hiyo alikuwa hajali maisha ya watoto wa ndugu yake marehemu, kwa hiyo waliwafukuza pia. Kwa hiyo nikifanya mimi niliweza kuja kuwarejeshea kwanza nyumba mikononi mwao kupitia serikali ya mtaa, lakini pia nilivyorejeshea mikononi mwao nikaanza utaratibu
Madiwani, diwani wetu mumsaidie.
wa wao, kwa sababu nyumba waliokuwa wanahitaji wao ni ya miti tu ikandikwe. Nikaja awamu ya kwanza nikashindwa. Ujue wakati mwingine tunaweza tukasema Mungu huwaga hampi mtu jaribu ambalo yeye anaweza akalishindwa. Anajua kabisa hili jaribu atalishinda. Kwao nikaja mara ya kwanza nikitumia vijana nikashindwa, ya pili nikashindwa. Kwa hiyo toka mwaka jana mwezi wa tatu nikashindwa, ya tatu nikasema hebu ngoja sasa nisimame kama mimi, kama mwanamke shujaa ambaye nasema sasa naenda kufanya bila kushindwa. Kwa hiyo nikaanza kuangalia nyumbani kwangu kumebaki nini, nikakuta kuna kokoto, nikakuta kuna nini, na nikiangalia nikasubirishia wakati wa nina pesa sasa, ni kiasi nilikuwa nina kama milioni 2 vya kuanzia. Moja kwa moja pale pale nikaja hapa nikaita mafundi, tukaanza kazi kupitia mimi mwenyewe chanzo nilichokuwa nacho. Na hapa wao walikuwa wanataka nyumba ya nani, lakini Mungu alivyokuwa ajabu, mimi nikaleta tofali, nikaleta mchanga, nikaleta simenti, tukaanza. Tukafika mpaka kufika pale juu, tukaanza kuomba msaada. Lakini wakati tunaanza msaada, wakati tumefika hapo juu sasa tunaelekea linta, wakajitokeza watu wakatoa simenti, wakajitokeza watu wakatoa boriti. Tukaona na kuna mbunge mmoja Dr. Alsi kama mnamfahamu, na yeye tulikuwa tumewezeka, tumepiga hizi nani kenchi, tumefika sehemu kenchi zimebakia hazijanani za kumalizia hatuna. Dr. Alsi na yeye akaja akaleta, tukaona wadau wengi, Dawasco, Dawasa wanaitwa sasa hivi. Dawasa ndo wamejitahidi, yani Dawasa ndo wamejitahidi sana. Mara tukianza kusema Dawasa, Yohana engineer ameleta sijui nani, ameleta simenti, baadaye akaja akaleta nani misumari.
Baadaye tena meneja wa DAWASA na yeye akajitoa, na yeye akaleta nani bati pamoja sijui nani, vitu vingi vimetoka. Watu wa DAWASA kama wamejitahidi sana kwa hatua kubwa, na wadau wengine pia wamejitahidi. Mdau mwingine tukaona yeye akaja akapimisha hapa, ni injinia mmoja, yeye jina lake anataka lifichwe, wale na waita wadau hawataki kutajwa, wakaja akapimisha hapa tayari akaleta geti, tukawa tunashukuru. Wengine wakaleta mabati hapa, kwenye mabati kama mabati 10 na walijitoa watu, mabati mengine yote nilijitoa mimi mwenyewe, na kwa sababu mabati nilipenda yaezekwe ya kijani, watu walikuwa wakileta mabati wanaleta ya kawaida, mimi naenda kuyabadilisha, hela naongezea zaidi ili tuweke nyumba ipendeze ya kijani. Ukiangalia na mimi mwenyewe ni wa kijani, sasa na nilipenda niboreshe zaidi na nyumba iwe ya kijani na hao watoto wazidi kubarikiwa zaidi. Basi tumeenda hivyo, lakini sasa hivi tumekwama toka pale tulivyokuwa tumeezeka, tumepiga lipu nje. Kuna majaribu mengi nimepitia, nimenusurika kung'atwa na nyoka hapo, mara tukakuta ilizi. Kwa hiyo ni kama vitu baadaye vikawa vinastopishwa, na mimi sasa ujue chochote kile unachopewa cha kufanikiwa huwezi ukafanikiwa moja kwa moja. Basi toka pale nimekuwa napishana na vile tuseme unapishana na pesa. Yaani pesa inajua kabisa ikifika kule itaenda kumalizia nyumba, lakini nakuwa napishana navyo, nakuwa sipo vile nilivyokuwa. Najua ni majaribu tu, lakini naomba Watanzania wote wanaoniangalia, hii nyumba ni ya watoto yatima, hawana baba, hawana mama, wako wanne, wako na bibi kikongwe mmoja. Mtoto mmoja alikuwa anajitahidi na yeye asaidie ndugu zake, akapata ujauzito, akashindwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo ukiongeza tena wale watano wanakuwa sita. Bado pia kuna kijana ambaye ni Mudi, kama tutamuona hapo baadaye, na yeye pia alikuwa nao hapa wenzake, akawa amejitahidi kuwalisha wenzake na kutokwenda shule. Baadaye na yeye ameshindwa tena kuendelea na masomo kwa sababu amepata alama zisizo faa, yani alama ambazo sio nzuri za kumfanya aendelee na masomo kwa sababu yani ufaulu mdogo ambao umemfanya ashindwe kuendelea na masomo kwa sababu ya kuwasaidia wenzake.
Naitwa Mohamed Hamisi Ramadhani. Zamani tulipitia maisha magumu sana, nyumba ilikuwa mbovu, nyumba usiku mvua ikinyesha tunapataga shida sana. Pia hata kwenye utafutaji nayo ilikuwa mgumu, huwa tunapataga shida sana, huku unasoma huku unatafuta riziki ili mradi ndugu zangu wapate kula.
Kwa hiyo sasa wanashindwa sehemu ya kulala. Hata sasa hivi ninavyoongea wako kwenye nyumba ya kupanga, lakini hiyo nyumba ya kupanga ukiiona ni yani ipo kama hii hapa ambayo tunaiona hapa ni ya makuti hapa. Kwa hiyo yani ikija mvua ikinyesha, wakati mwingine hata mimi nakosa amani. Nikiangalia nyumba ilipofikia ni sehemu ndogo tu bado kumalizia. Nashindwaga kuelewa, yani mpaka saa nyingine nasema Mungu anisaidie, kama kuna kitu kimefungwa basi kiweze kufunguka, na hawa watoto na pamoja na huyu bibi kikongwe wakapata kuingia kwenye hii nyumba, hicho kilichofungwa kikafunguke, waingie. Watu walikuwa wanafika mwanzoni wanasaidia, lakini saizi ni kama tena wamestaki. Yaani ninachotamani mimi ni kama mtu akifika, sio lazima anipe pesa. Mimi ninachokihitaji kwa kuwa nimejitoa kuwasaidia hawa watoto, sio lazima pesa. Yaani mimi hata ukiniletea fundi ukasema naleta fundi, fundi aje apime haya madirisha, apime mlango, apime sijui madirisha, maana madirisha yako kama matatu na madirisha madogo manne. Hata ukiniambia unamleta fundi aje achimbe choo, unamleta fundi aje apige plasta, unamleta fundi aje afanye wiring humu wao wapate umeme, mimi nitashukuru. Unamleta fundi aingize maji, nitashukuru. Yaani tunachotaka sio kwamba tunahitaji pesa. Tunachohitaji hata fundi tu, mimi akija akiniambia fundi amekuja, kama huyu baba tulivyomuelekeza tu, na yeye tulimwambia hivi, tumwambia sisi hatuhitaji pesa. Wewe una fundi? Kama una fundi basi tunamwomba fundi wako aje. Akaleta kweli fundi. Fundi kaja akapima, na fundi amekuja amefanya nini? Ameleta mlango. Kwa hiyo na sehemu vilivyobaki ni hivyo hivyo tu. Fundi aje apime, akishapima aweke. Ninachotamani mimi hata kesho hawa watoto wapate.
Naitwa Selemani Hamisi Ramadhani, nasoma darasa la tano. Namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutujengea nyumba. Mwenyezi Mungu amlinde.
Sofia Hamisi Ramadhani, darasa langu la pili. Naomba Watu wa Tanzania, naomba nyinyi, naomba msaada nyumba yetu imalizike tuweze kwa.
Naitwa Muniru Amiri Rashidi. Kwa siku ya kwanza dada alipokuja kwa swala la kujenga hapa, akaniomba kwa kuomba dua kidogo kwenye nyumba hii ipate kujengwa. Basi nikaomba dua. Ndani ya kuomba dua humo kulikuwa na changamoto nyingi kwenye matengenezo. Basi Mungu akajalia pakatengenezwa, mafundi wakaja wakatengeneza, ila ndani ya kutengeneza humo kukawa kuna changamoto nyingi, mara nyoka anatokea, mara dada akaja kukuta irizi kwenye nyumba. Lakini tunashukuru akapambana hivyo hivyo nyumba, Mungu akajalia ikafikia ikaisha nyumba hiyo. Imebakia hapo katika madirisha. Wito wangu kwa Watanzania, tunapokuwa na uwezo na sisi tuweze kujitolea kusaidia watu kama hivyo.
Diwani wetu mumsaidie, tunashukuru, mumsaidie hii nyumba iishe, tutoke kwenye mahakama ya Banda Bovu. Tunashukuru sana Tanzania, ndugu zetu watusaidie, nyumba ishe tupate kuhamia.
Anayehitaji kutusaidia kuweza kukamilisha nyumba ya watoto wetu yatima, ni namba yangu ya simu ni Tigo 07 10 40 24 72, 07 10 40 24 72.
Je, unajua kuwa mtu mmoja kati ya watu wanne wanaopata maambukizi ya korona hawataonyesha dalili yoyote? Hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa na virusi vya korona na kuwaambukiza wengine bila wewe mwenyewe kujua. Hali hii inaweza kusababisha watu hao wengine kuugua na hata kupoteza maisha. Hivyo bado ni muhimu kuendelea kuzingatia njia za tahadhari na kinga, ikiwa ni pamoja na umbali wa mita 1 au zaidi kati yako na mtu mwingine, kuvaa barakoa, kuepuka misongamano isiyo ya lazima na pia kufupisha muda wa kukaa kwenye misongamano, kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya, na kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono. Na endapo una umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, nenda kapate chanjo ya korona. Chanjo hii inapatikana bila malipo. Kumbuka, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa taarifa na elimu zaidi, piga simu bure kwenda nambari 199 Afya Call Center. Jikinge, wakinge wengine. Korona inazuilika.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.